Kupika, kusafisha nyumba, kutunza vifaa vya nyumbani ni uwezo wa kimsingi wa kuishi kwa kila mtu. Je, unadhani ujuzi huo unatakiwa kufundishwa shuleni? Kuanzia mwezi Septemba, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kote nchini China watafundishwa ujuzi wa kimsingi wa maisha. Simulizi ya Hanmei inafafanua zaidi.
Hivi karibuni Wizara ya Elimu ya China imetoa mtaala wa vigezo vya kazi kwa elimu ya lazima unaolenga kuwafundisha watoto ujuzi wa msingi wa maisha na utaanza kutekelezwa mwishoni mwa mwaka huu. Badiliko kubwa katika kiwango cha mtaala mpya ni kutofautisha kazi na teknolojia ya habari kutoka mtaala jumuishi wa mafunzo ya vitendo. Kigezo hicho kinaweka vikundi kazi 10 vikiwa na saa si chini ya moja ya kazi kwa wiki. Kuanzia mwezi Septemba, watoto watafundishwa mbinu za msingi za maisha kama vile kufanya usafi, kuchambua na kuhifadhi vitu, kupika na pia kutumia na kutunza vifaa vya nyumbani. Sera hiyo inatokana na upungufu wa muda wa kufanya kazi za nyumbani wa watoto. Kwa mujibu wa uchunguzi kuhusu hali ya kazi ya wanafunzi uliofanywa na Taasisi ya Vijana na Watoto ya China, zaidi ya asilimia 85.3 ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanafanya kazi za nyumbani kwa muda usiozidi saa 2 kwa wiki. Asilimia 67.52 ya wanafunzi hao wanafanya kazi za nyumbani kwa muda usiozidi saa 1 kwa wiki na asilimia 34.92 wanafanya kazi za nyumbani kwa muda usiozidi dakika 30. Matokeo hayo yanaonyesha kuwa muda wa kazi wa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika maisha ya familia na shughuli baada ya shule bado ni mfupi ikilinganishwa na matakwa yaliyotolewa na Wizara ya Elimu. Mbali na hayo, aina za kazi wanazozishiriki pia ni chache sana. Uchunguzi unaonyesha kuwa kati ya kazi hizo, viwango vya ushiriki wa kufanya usafi na kutengeneza vitu vya sanaa vimezidi nusu, vikifikia asilimia 97.7 na asilimia 63.5 mtawalia. Lakini ushiriki kwenye kazi nyingine haujazidi asilimia 50. Kwa mfano, kazi za kilimo ni asilimia 45, ufugaji asilimia 7.88, asilimia 7.45 ya utengenezaji wa mashine, asilimia 10.1 ya upishi na asilimia 21.5 ya uvumbuzi wa kisayansi.